Now, a section of youth in Embakasi want the Kazi Mtaani program made permanent, saying it has made an impact on their lives. Speaking when they came together in Mukuru kwa Reuben to celebrate the milestones reached thus far, the youth say they have been able to set up businesses that are now bringing in a steady income for them and their families, and if the program continued, many youth would benefit, according to them. The program that is now in its 10th month has also contributed to cutting down on cases of theft as they now get into meaningful business. Among the key benefits witnessed this far is the setting up of a savings plan that now allows participants to borrow from what is saved to boost their livelihood.
Wakati haikuwa imeanza nilikuwa tu hustler wa kufua manguo za watu. Sasa corona ikaingia, hiyo kazi ya kuenda kufua ikaisha. Sasa siku mingi tulikuwa tu tunashinda njaa na watoto kwa nyumba, lakini Kazi Mtaani ilipoingia, nikaingia huko nikaanza kufanya kazi. Sasa tukaanza chama, hiyo chama imenifanya nimeendelea mbali, niko na kibanda saa hii, naendelea kupata pesa yangu huko ya mtaani ikiingia, alafu natoa na hiyo na ya kibanda, watoto wangu wanakula na kuwalipia school fees.
Juzi kulikuwa na matangazo ya kwamba Kazi Mtaani imeextendiwa, kwa hivyo tunaomba tu extend, sio mwaka huu peke yake, hata mwaka ujao. Na sisi kana wabunge ndio tunapitisha budget. Tunakuhakikishia rais ya kwamba tutapitisha budget tukiletea mswada hiyo bill ya kuongeza pesa za Kazi Mtaani, ndio Kazi Mtaani Kenya mzima iendelee. Mheshimiwa Rais, tutakusupport.